Enam. Nothing is impossible. The world itself says I am possible. Start by doing what is necessary, then do what is possible, and suddenly you are doing impossible. Hakuna kinachoshindikana. Ulimwengu wenyewe unaashiria kuwezekana. Anza kwa kufanya kile kilicho muhimu na hatimaye utakuwa umeweza kuyafanya yasiyowezekana kufanyika. Zipo simulizi kadha zilizowahi kutokea katika uso wa dunia zikiashiria kuishi kwa viumbe wa ajabu. Wengi hutambua kama nusu samaki na nusu ni mtu, yani namaanisha nguva ama samaki mtu. Mwaka 1997 wanasayansi walirekodi sauti katika kina cha bahari ya Pacific. Ilikuwa ni sauti ya viumbe wasiotambulika. Mamlaka ya usimamizi wa bahari na anga, National Oceanic and Atmospheric Administration ya taifa la Marekani ilianza kufanya chunguzi. Mwanzoni mwa mwaka 2000 kulitokea vifo vya viumbe wa baharini mamia kwa maelfu, chanzo kikiwa ni kikosi cha jeshi la majini cha Marekani Navy kuhusika katika kupoteza maisha ya viumbe hao kutokana na kufanya majaribio ya silaha baharini. Lakini pia vijana wawili ambao walikuwa wakicheza karibu na ufukwe wa bahari hiyo, cha ajabu zaidi, waliona mwili mithili ya binadamu ambaye ni aina ya nguva ama samaki mtu. Lakini taarifa hiyo haikuwahi kuchapishwa kutokana na viumbe wengi, hasa samaki wakubwa, kupoteza uhai wao kutokana na majaribio ya makombora ya jeshi la Marekani la Navy. Timu ya utafiti kutoka Mamlaka ya Taifa ya Usimamizi wa Bahari na Hali ya Hewa ilifika katika fukwe ili kuanza uchunguzi rasmi. Kitengo kikuu cha upelelezi kilimtarajia mwanasayansi kutoka kitengo cha Marine Dr. Brian McCormick kuwa ndio atahusika katika upelelezi huo. Tafiti zilianza kulenga kitengo cha Navy na kusema ndio chanzo cha kuua viumbe wengi wa majini. Baada ya skendo kuwa kubwa na kujulikana ulimwenguni kote, tafiti hiyo ikapelekea kusitishwa. Baadhi ya watafiti wawili walioambatana na Brian McCormick walisema wanalaumu kitendo cha Navy kutokana na walichokiona. Waliweza kukificha na kukifanya kuwa siri, kwani hawakuwahi kushuhudia kitu kama hiko kilichotokea. Dr. Paul Robertson ambaye alikuwa msimamizi wa Dr. Brian katika tafiti hiyo alifanya kazi katika mamlaka ya NOAA kwa miaka 7. Anasema wakati wanafika eneo la tukio, upepo ulikuwa mkali na ngurumo zilianza kuashiria muda wowote mvua itaanza kunyesha. Lakini pembeni kulikuwa na wanasayansi wengine wakiwa na briefcase na walikuwa wakijificha mithili ya kuchukua sampo za kiumbe ambaye wao hawakuweza kumuona, lakini walipatwa na hofu na kuhisi labda kuna kitu kiko nyuma ya pazia.
They'd cordoned off a section of beach, and there were guys in hazmat suits. It could have been biologists or medical staff. We weren't sure, but that got our attention.
Mtafiti mwingine ambaye ni Dr. Rebecca Davis anasema baadhi ya samaki walikuwa wakitokwa damu kutoka machoni na hakuwahi kushuhudia jambo hilo, na hii inaonyesha viumbe hao walikufa kwa kuteseka mno. Anasema walichukua sampo hizo ili kuzifanyia vipimo vya maabara, lakini Dr. Brian hakutaka kuondoka eneo la tukio mpaka akusanye sampo za kutosha kwa ajili ya utafiti, lakini alitilia shaka timu nyingine ya wanasayansi iliyokuwa eneo la tukio. Kitengo cha NOAA kilianza tafiti katikati ya bahari na kutega baadhi ya vifaa maalum kwa ajili ya kunasa sauti, lakini ghafla bin vu walianza kusikia sauti za ajabu za viumbe ambao hawakuwahi kufahamika. Sauti hizo zilikuwa zinasikika, lakini kuna muda kulipita ukimya. Ghafla zilianza kusikika sauti kubwa mithili ya radi.
And then there was a moment of silence, and this proved to be the calm before the storm, because then it was bam.
Pia tukio hilo hilo lilitokea katika maeneo mbalimbali duniani ikiwemo Australia. Lakini jambo la ajabu na kubwa zaidi ni kukutwa kwa mikuki na mishale kwa baadhi ya samaki pindi wanapovuliwa, na pia baadhi ya samaki waliopata madhara nao walikutwa wakiwa na mikuki. Hii ilirudisha historia nyuma na kugundua ya kuwa wavuvi pia wa zamani walikuta mikuki hiyo na kudhani ni ya binadamu, lakini haikuwa ni ya binadamu. Mvuvi wa zamani Hans Barr Ambaye alihudumu katika kazi hiyo kwa miaka mingi zaidi, alisema mara kadhaa amekuwa akikutana na samaki waliochomwa na kitu kama mshale, na hata katika kazi yake amekuwa akikutana na samaki mtu, yani nguva, na pindi alipokuwa akitoa taarifa alionekana kama anasema uongo. Hivyo akaona njia bora na ya pekee ni kumpiga picha ili kuaminisha watu mambo ambayo wanakumbana nayo, ikiwemo samaki huyo ambaye ni aina ya nguva. Anachoshangaa zaidi ni kuona baadhi ya samaki wanaokuwa wakiwavua wakubwa basi wanakuwa wamedhurika na mishale, na hii inamfanya yeye kuamini kuwa kuna wavuvi wengine ukiachilia mbali binadamu.
Ich glaube, hier ist was, was die Speere macht. Ich glaube, wir stören hier jemands Fischgebiet.
Dr. Paul Robert anasema sauti waliorekodi pia walikuwa wakiitafakari na kulinganisha, labda huenda ilikuwa ni sauti ya dolphin, lakini zilikuwa tofauti. Lakini sauti ya nguva ilikuwa na hisia na yenye kuogopesha. Dr. Rodney Webster kutoka Chuo Kikuu cha Florida, ambaye alibobea katika mawasiliano ya viumbe hai, naye aliweza kutoa tofauti kati ya sauti hizo mbili, yani ya dolphin pamoja na ya nguva, na alithibitisha ya kuwa sauti iliyokuwa imerekodiwa ni kweli ilikuwa ni sauti ya nguva ama samaki mtu, ambapo dhamira ya sauti ile ilisemekana kuwa walikuwa wakifanya mawasiliano baina wao kwa wao.
Multiple individuals, literally thousands of different signifiers, at least half dozen individual voice prints. So what you see here is language. They're talking to one another.
Tafiti zilizidi kugonga vichwa vya wanasayansi na kupelekea kuona kama ni kweli viumbe hivyo vinaishi katika uso wa dunia. Uwezo wa binadamu kuogelea kwenye maji ni mdogo sana kuliko viumbe wenye asili ya majini. Binadamu ana uwezo wa kuogelea dakika 20 na baada ya hapo mwili wake utaanza kuwa dhaifu. Hii ni kutokana na ngozi, lakini pia viungo vyake. Historia inaturudisha nyuma zaidi na kujiuliza maswali. Je, ni ipi asili ya nguva ama samaki mtu? Wanasayansi wanaamini kuwa asili ya binadamu ilikuwa ni sokwe, na wakati wa makuzi ya binadamu basi walianza kutengana. Baadhi walipendelea kuishi maeneo ya baharini na kuweza kutafuta chakula chao kama samaki na mambo kadha wa kadha. Siku moja ilitokea volkano kubwa na kupelekea kutengana. Wengine walikimbilia ardhini na wengine walibaki katikati ya bahari, na hatimaye kama tunavyojua binadamu mwili wake unaweza kubadilika kutokana na mazingira. Basi miili yao ilianza kubadilika kutokana hawana pengine pa kwenda zaidi ya majini, hivyo wakajikuta manyoya yanaisha na hatimaye wakawa nguva ama samaki mtu. Miaka kadha ikazidi kusonga mbele na wakaanza kuzaliana. Hatimaye walianza kuwawinda samaki wakubwa, na ndiyo maana mishale ilikuwa ikionekana ni mishale inayotumika na nguva na wala haikuwa mishale iliyosababishwa na wavuvi. Maadui wakubwa wa nguva ama samaki mtu ni papa wakubwa pamoja na binadamu wanaohatarisha maisha yao. Nguva wa kike ndio wana wajibu wa kutafuta chakula na kulinda familia. Ndiyo maana baadhi ya maeneo waliowahi kuonekana walikuwa wakionekana nguva wa kike tu na sio wa kiume. Inapotokea hatari inayodhuru familia, basi nguva wa kike yu tayari kupoteza maisha yake ili familia nzima iwe salama. Baadhi ya clip mbalimbali ziliweza kutambaa katika mitandao ya kijamii toka enzi na enzi, zikionyesha baadhi ya nguva waliowahi kunaswa, lakini nyingine zilikuwa ni za uongo na zingine zilikuwa ni za ukweli. Zile zilizofanyiwa tafiti zilikuwa ni za ukweli na hazikuwahi kuonyesha sura sahihi ya nguva, lakini mara nyingi zilionekana baadhi ya klipu katika taifa la India, Australia, Cameroon na mataifa mengineyo mengi. Michoro ya kale nchini China ilionyesha historia ya wavuvi waliokutana na kushuhudia taswira zao. Pia katika taifa la Ugiriki, michoro hiyo ilionekana ikiashiria kile walichokiona wakati wanavua samaki. Mwaka 2005, video iliyorekodiwa na wavuvi ilimwonyesha nguva wakati akijaribu kuokoa maisha yake. Mtaalamu kutokea nchini Tanzania, Bwana Paul Msemwa, anasema muda mrefu mnyama huyo hukaa baharini na kwamba anapenda mazingira mazuri na tulivu. Msemwa anasema mnyama huyo huzaa kila baada ya miaka 3 au 7, huzaa mtoto mmoja pekee. Mtoto wa mnyama huyo anapozaliwa huwa na kilo kati ya 153 hadi 200. Wakati nguva mkubwa huwa na kati ya kilo 400 hadi 1000. Dr. Msemwa anataja maeneo ambayo wanyama hao hupatikana kuwa ni Somanga, karibu na Rufiji, Kilwa, Mafia, Moa, Mombasa, Tanga na Bagamoyo. Anasema endapo mazingira ya bahari yataendelea kuchafuka, kuna uwezekano wa kiumbe hiko kutoweka. Alisema kwa kawaida nguva hupenda maeneo tulivu na yasiyo na vitisho. Uvuvi haramu wa mabomu na baruti unaweza kusababisha wanyama hao kutoweka kabisa kama jitihada za makusudi hazitaweza kuchukuliwa. Awapo katika maji hutoa kichwa chake juu ya maji kuvuta hewa kwa kutumia mashimo mawili ya pua yaliyopo upande wa juu wa kichwa chake. Nguva alikuwa akionekana mara nyingi zaidi miaka 1950 sehemu za Kilwa Kivinje, miaka 1960 sehemu za Mkwaja na Matapata, miaka 1970 sehemu za Kilwa Kisiwani, Kilwa Masoko na 1980 sehemu za Somanga, Pombwe na Olelo, lakini pia miaka 1990 sehemu za masoko ya Pwani na miaka 2000 sehemu za Somanga, Utigi Ngolwe, Pombwe na Mbonde. Tafiti ziliweza kudhihirisha ya kuwa ukweli uwepo wa viumbe hawa wapo duniani, lakini wamekuwa adimu kutokana na shughuli mbalimbali, na viumbe hawa wanapenda sehemu tulivu tu. Kutokana na haya niliyokueleza, sasa ni wakati wako wa kuweza kutafakari na kujipatia jibu mwenyewe. Je, unadhani viumbe hawa kweli wapo ama ni simulizi za kutungwa? Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Hadi wakati mwingine, Vox Populi, Vox Deo. Bye bye.